Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa kusoma utajua elimu ya dunia na utajua elimu ya akhera na utajua unataka wewe ufanye nini na kwa nini umekuja aslan duniani na kwa nini Mwenyezi Mungu amekuumba. Yote utajua kwa elimu. Taib. Na anasema mwenye katika Uislamu ambaye anajua, ambaye ana elimu ni bora kuliko ambaye yule hana elimu. Mpaka anasema Allah Ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawako sawa kabisa ambaye ana elimu na ambaye yule hana elimu. Taib. Na katika Uislamu ilivyoshikilia na kufuatilia na kwamba mambo ya elimu ni mambo muhimu, sio basi elimu ya Qur'ani au elimu ya dini tu, kila elimu, elimu zilizoko duniani, elimu ya science, elimu ya sharia, elimu ya dokta, elimu, kila elimu au engineering, kila elimu unayoona duniani ni ya muhimu kwa Uislamu. Alafu sio kujifunza tu elimu basi peke yake kuna faida kwa yule mtu anayesoma au anayejifunza elimu. Hii elimu inamfaa yule mtu ambaye anajifunza elimu, na inamfaa familia yake, na inamfaa nchi yake, yani inamfaa katika dunia nzima. Hii elimu inamfaa mtu ambaye ana elimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu sisi ametuumba na akatujalia sisi makhalifa fil ardh, yani sisi ndio viongozi katika ardhi kama nilivyosema kwenye surati al-Baqara. Idhan watu ambayo wamesoma na nchi ambayo watu wengi wamesoma tofauti na nchi ambayo watu wake wote wajinga au familia yote hawakusoma. La, na kama nilivyosema haisharutishi we kusoma basi elimu ya dunia ukaacha kusoma elimu ya akhera, au ukasoma elimu yani gasi ya elimu ya dini, au ukaacha kusoma elimu ukasema la, elimu ya dini muhimu na usisome kitu katika dunia, elimu ya dunia. Yote elimu inayo inamfanya mwanadamu inamfaa nafsi yake na anamfaa wengine, na anaondoa ujinga kwenye nafsi yake na anaondoa ujinga kwa wengine. Hii ndio elimu inayofaa. Yani lazima uweke katika nia yako kwamba mimi najifunza kusudi niondoe ujinga katika nafsi yangu na niondoe ujinga katika wenzangu. Yani wanaweza kuwa wenzako wanao ndani ya nyumba yako, familia yako, majirani, nchi yako, popote pale ulipo unajifaa katika nafsi yako na unafaa katika nafsi ya wengine. Ambaye sasa ana elimu na natakiwa akianza kufanya elimu sio achukue yote kwa pamoja. Kama mathalan nataka kusoma mimi Qur'an na kwenda siku hiyo hiyo nataka kuhifadhi mushaf siku moja, la, nitaanza kidogo kidogo, nitaanza sura, kama sijui sura kwanza nitaanza alif ba, halafu nitaanza sura, alafu kutoka hapo nitahifadhi juzu kidogo kidogo. Ama kama mimi vile na mtoto nampeleka shuleni, akidi ataanza shule ya vidudu, alafu ataanza shule ya primary, alafu mpaka ataendelea juu. Idhani lazima elimu haitakiwi kila siku hiyo uchukue yote kwa pamoja, la. Nataka elimu ukianza kuchukua uchukue taratibu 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 kusudi upate kufata faida ya hii elimu. Taib, mimi nataka kuwa na elimu, natakiwa nifanye nini? Ziko njia mbili za kupata elimu kutokana na uwezo wako, yani wewe una uwezo gani? Yani kuna elimu ya kwanza, njia ya kwanza unaweza ukaenda kusoma kwa wanaelimu, yani mathalan masheikh wenye elimu, watu wenye watu wanaita talib alilm, tulab alilm, ambao wanakuwa na elimu wanajifunza. Au unaweza kwenda shuleni ukasoma, au unaweza ukaleta mwalimu akakufundisha. Elimu muhimu iwe njia ya kwamba nini, usome chini ya mtu yeyote ambaye ana elimu, sawa sheikh au mtu yote ambaye ana elimu akufundishe ile elimu. Hai njia ya kwanza. Kama mimi sasa hivi nataka kusoma Qur'ani, niende kwa watu ambao wanajua elimu ya Qur'an. Mimi nataka kusoma hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam, nataka kujifunza sunna, niende kwa watu ambao wana elimu wanafundisha sunna. Sasa hadi njia ya kwanza. Kama hasa njia ya pili, mathalan mimi siwezi kwenda wala siwezi kuwapata hao mashekhe wala sijui njia ya kufanya, unatakiwa ufanye nini? Uulize. Njia ya pili ya kujifunza ni kuuliza. Unamuuliza nini? Unamuuliza yule mtu ambaye ana elimu. Kwa sasa hamna tabu sana ya kuuliza, manake Internet iko, telefoni iko, hizi jawali nyinyi mnaita nini huko Kiswahili, mtandao huko. Yani kama una shida unauliza watu ambaye wana elimu, sio uulize mtu yoyote. Lazima uulize mtu ambaye unahusu kuhusu jambo ya dini, mtafute mtu ambaye anajua dini. Unahusu kuhusu dokta, unaumwa, usiende ukamuuliza mkulima ukamwambia mimi naumwa tumbo nipe dawa. Utakwenda kwa dokta. Idhan kila mtu ambaye ukiwa na shida yake elimu yake unakwenda kwa yule mtu ambaye anahusika, ndio utakujua jinsi ya kupata elimu. Na kama mnavyojua elimu nuru, na kweli elimu nuru. Ukiwa na elimu wewe unakwenda njia njema. Na watu wa elimu walikuwa wanahusia sana na wanasisitiza sana kuwa na elimu. Liana mtu ambaye ana elimu, yani utakuta anayo elimu na akianza kuongea anakupa dalala, anakupa dalili, hii kitu hivi, kitu hii, kitu hivi, kwa elimu ambayo alikuwa nayo. Na utakuta wengi ambao wanajua elimu katika Waislamu wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Utakuta wanafanya nini? Wanafuatilia ile amri ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ana elimu na anajua kwamba mimi nikimwasi Mwenyezi Mungu au nikivunja hii elimu niliyojifundisha nikasema tofauti na ilivyo, nitakwenda nitaadhibiwa. Na elimu kama nilivyosema ina kheri sana kwa watu wake, katika nafsi yako, katika nafsi ya watu wengine. Hata Mwenyezi Mungu anawapandisha cheo sana ambayo watu wenye ilmu. Kasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Wana science wao ndio watu wa kwanza au watu ambaye wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu nini? Wanajua Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, ndio maana wao wanamuogopa. Kama fi'lan elimu nur inamuondolea ujinga yule ambaye anajifunza, inamjalia maisha yanakuwa mepesi. Na Uislamu umehusia sana kama nilivyosema, kwamba nahusia sana kwa kuhusu, inapenda sana elimu na nahusia sana kuhusu elimu. Taib, mwenye elimu ambaye amesoma, ikiwa mathalan amesoma elimu ya dunia au amesoma elimu ya akhera, amesoma mathalan elimu ya dini, ana sheria ya dini, huyu mtu anamjua Allah kwa sababu kasoma, anajua Allah anataka nini, Allah anakataza nini, Allah ametuamrisha vipi, Allah anataka nifanye nini, na kwa nini mimi Mwenyezi Mungu kaniumba, kwa sababu anataka nimwabudu. Hasa mimi nitamwabudu vipi na mimi sijui? Lazima nijifunze niwe na elimu ya kumwabudu, sio nimwabudu Mwenyezi Mungu ninavyotaka mimi au anavyotaka yule, la, anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mimi nimwabudu. Sasa utajuaje anavyotaka Mwenyezi Mungu? Utajua kwa sababu iko Qur'an imesema jinsi anavyotaka kumwabudu, na katika sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema jinsi ya kumwabudu. Hasa wewe utajuaje watu ikiwa hutoweza kwenda kusoma hii kitabu Qur'an au kusoma sunna? Utauliza watu wenye Qur'an, watu wenye sunna, ha jamani, kitu fulani natakiwa nifanye vipi? Mimi ni muabudu vipi Mwenyezi Mungu? Sawa? Na anatakiwa mwenye elimu yani awe na hadhari sana, yani asije akaenda akajifunza vitu ambavyo havitakiwi au akaingia kwenye elimu ambayo elimu ile ambayo Mwenyezi Mungu amekataa, mathalan elimu ya uchawi, elimu ya uganga. Hii elimu haitakiwi ujifunze. Sio kila elimu mimi nisome, lazima nisome elimu ambayo itanifaa mimi katika dini yangu na dunia yangu na akhera yangu. Alafu ambaye ana elimu utamkuta hata jinsi anavyowaza tofauti na mtu ambaye hana elimu. Utamkuta ameendelea, anamjua Mwenyezi Mungu sawa sawa, anaangalia jambo mathalan, hii nikifanya hivi la itakuwa hivi, la bora hii nisifanye. Kama vile mtu ambaye ana elimu ya dini kwamba anajua mimi nikinywa pombe nitapata adhabu, kwa hiyo haina haja. Mimi nikifanya zina nitakwenda jahannam, kwa hiyo la, na elimu mimi kwamba mimi nikisema uongo la nitaadhibiwa, mimi nikimteta mtu nitasumbuliwa na Mwenyezi Mungu, la kuna adhabu. Kwa kuwa mimi na elimu nitasema hivyo. Na pia mathalan mimi na elimu, mimi nikiacha kuswali sitoingia peponi na Mwenyezi Mungu atanikasirikia na ataniadhibu. Kwa kuwa na elimu nitaswali. Na hii elimu ndio maana lazima kujifunza elimu ambayo itakufaa wewe katika nafsi yako na dunia yako na akhera yako. Halafu hii elimu sio basi Uislamu ndio umehusia.
Hata dini zote za Mwenyezi Mungu, dini zote zilizokuwa za zamani zilizoshuka kutoka mbinguni, mathalan kitabu cha Isa alayhi salam, kitabu cha Musa alayhi salam, zote ilikuwa nahusia kwamba nini, wawe na elimu, sio basi Waislamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye anachukua mbinu ya kutaka elimu, Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yani ukiwa utatafuta elimu, unavyotafuta tu elimu ujue uko kwenye njia ya khair. Kutafuta kwako elimu kwamba ndio shakuwa njia ya kwenda peponi sasa imekuwa nyepesi kwako, kwa sababu unatafuta elimu ya kukufaa katika dini yako na dunia yako na akhira yako. Ila dini zote za Waislamu au sio Waislamu wote wanahusia kwamba ajifunze mwanadamu awe na elimu na ajifunze elimu, kama anavyosema Taala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wenye elimu wanakuwa na daraja ya juu, na ambayo wanayemwabudu Mwenyezi Mungu wanakuwa na daraja ya juu. Na kwa faida ya elimu anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibna adam inqata amalahu illa min thalath: sadaqatin jariya wa ilmin yuntafa bih wa waladin salih yad'u lah. Idhan ukifa, maana unavyokuwa hai unakuwa uko hai. Hasa wewe angalia, wewe uko hai, mwenzio mathalan jamaa yako na ni wako amefariki, ya kitabu chake kishafunga yule, hana tena kuandikiwa la adhabu wala thawabu wala adhabu wala dhambi, maana kitabu kishafungwa. Lakini wewe uko hai, unayo fursa ya kufanya amali njema. Yani utaenda, oh, mwenzangu alikuwa hasomi ile Qur'an, wacha mimi nisome. Yule mwenzangu amekufa hasali, wacha mimi niswali. Utaendelea. Sasa ikija zamu yako wewe umekufa, kitu gani kitakufaa? Ikiwa mwenyewe umefanya amali yako na bado utakuwa kwa vyote zitakuwa sio tumefanya mpaka mia mia, la, akidi kuna upungufu. Lakini ukiwa umefariki umeacha sadaka jaria, umejenga msikiti, sema mimi nikifa huu msikiti utanifaa. Umejenga nyumba ya watoto yatima, unawaweka, unawasaidia. Ulikuwa na mali yako unasaidia jirani, unasaidia ndugu, unawasaidia watu chungu mbovu. Ile sadaka unaweza kuwa kama uko saa nyingine hamna mahali wanataka kutawadha, hamna kisima cha maji, mnakwenda mnasaidia, unashiriki na wewe kabisa kwenye hata kama ushiriki kwa kuchimba, utashiriki kwa kutoa hela, utashiriki kwa kuwahusia watu, jamani njooni, kuna mahali wanataka msikiti ujenge, kuna mahali wanataka kisima jamani, kuna mahali wanataka kitu hivi, wanataka maji, wanataka umeme, wanataka nini, wewe unasaidia. Ile elimu, ule msikiti ule ukiendelea, wewe utapata thawabu, na kila wanavyoswali wale watu na wewe unapata thawabu. Na yale maji kila wanavyokunywa watu, wewe unapata thawabu, wanavyotawadha watu, hata wanyama wanavyokunywa wewe unapata thawabu. Hata umekufa wewe thawabu yako itakujia huko kaburini. Hii inaitwa sadaka jaria, sadaka ambayo inaendelea. Au ilmun, au ilmin yuntafa bi, au elimu mathalan, mashallah mashekha hawa waliotunga vitabu vya mathalan wameandika tafsiri ya Qur'an, wengine mashekha wameacha kaseti za Qur'an, watu wanasoma wanawasikiliza, wengine wametunga vitabu vingine vya dini, wengine wamefungua kwenye internet sehemu za watu wanakwenda kujifunza elimu yote ile. Mtu akifungua net Google anapata ile kitu elimu ambayo anataka, yani elimu yote ile, au ametunga vitabu chochote kile, au kafanya elimu yote, au kama vile ana kaseti, ana video, ana rekodi mambo ya dini, anaendeleza watu wanaofundisha hii sawa, hii kosa, hii inaitwa sadaka pia jaria. Hii elimu itamfaa hata akifa huyu mtu, kaseti zake ziko, video zake ziko, vitabu vyake viko, watu wanavyosoma, wanavyofuata, wanavyoendelea, anapata ngapi? Anapata thawabu. Mara masala kuna mzungu mmoja amemsikiliza shekhe, alikuwa imamu wa Maka, anaitwa Ali Jabir, anasoma Qur'an, yeye ni imamu, anasoma tu Qur'an. Kumradi wa kaisikia ile sauti yake na kumsikia anavyosoma, akapenda sana yule mzungu ile Qur'an na ile sauti, akasilimu. Na huyo Ali Jabir ashakufa. Angalia watu wamesilimu, yeye ashakuwa yuko dari ya akhera, lakini thawabu zinamwendea kwa sababu ameacha hilo. Ndio elimu ambayo itamfaa vile ashaondoka zake, elimu imefaa akiwa hai, ambaye yani itakuwa kama vile yuko hai, thawabu zake zinamfikia na wakati yeye ameshaondoka.
Na kaman waladi salih au mtoto mwema, sawa akawa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, wema wake anafanya nini? Anamuombea baba yake. Ya mtoto mwema utamkuta ya Rab, kila akisali, ya Rab ghfir li waliwalidai, ya Rab wasamee babangu na mamangu, ya Rab waingize peponi babangu na mamangu, ya Rab wacha mimi nitakwenda umra nitafanyia baba na mama, la mimi nitakwenda haji nitafanyia baba na mama, la mimi nitatoa sadaka fulani kumfanyia baba na mama. Yani esh, usiku na mchana. Au mtoto huyu anakuwa sana anawakumbuka wazazi wake, na wazazi wake wamefanya nini? Washafariki, lakini anawaombea mpaka mzazi atasema jamani, nimepata kwenye kaburi. Atashangaa mzazi, kapata wapi hizi thawabu? Anasema kwa sababu ya yule mwanao mtoto mwema ulioacha amekuombea. Sasa utaacha vipi mtoto mwema? Lazima wewe uwe na elimu na umfundishe mwanao elimu ya kumfaa duniani na akhera. Usikazanie basi wacha nimsomeshe kizungu, wacha nimpeleke shule ya English, wacha mwanangu ajue Faransa. Akifa huyo hukumsomesha Qur'an wala hukumsomesha dini, hatojua kuomba wala kukuombea wala kukurehemu. Wacha mwanangu aende Ulaya akasome huko, ukatazwe, lakini msomeshe dini, mwache ajue nani Allah, anatakiwa nini, kwa nini kaja hapa duniani. Kwa hiyo ukitaka kusomesha mwanao basi usikazane tu basi masomo ya dunia, ukazana tu na kizungu na English na nini, ukaacha kumsomesha akhera, akhera yake na akhera yako wewe. Huyu mtoto ukimwacha mwema duniani atajua jinsi ya kukuombea. Wacha nimuombee leo Mwenyezi babangu na mamangu, niwaombee. Lakini kama hana elimu, yeye anajua English tu, anajua tu basi mambo ya dunia, hajui akhera kabisa, wala hajui kusoma wala hajui kuswali, huyu atakuombea vipi? Hatakuombea. Kwa lazima ukianza kusomesha mtoto wako using'ang'anie basi elimu ya dunia, usomeshe elimu ya dunia na usisahau kabisa elimu ya akhera. Na elimu ya akhera kwa mtoto, haki ya mtoto mfundishe Qur'an. Haki ya mtoto mfundishe mjue Mwenyezi Mungu, hii haki ya mtoto. Kama vile haki yake umpe jina zuri, sio mwite hii jina lolote. Na haki yake pia umsomeshe Qur'ani, ni haki ya mtoto. Mtoto ambaye hakusomeshwa na wazazi wake Qur'ani, yaum al-qiyama anawashtakia wazazi, anasema ya Rabbi, hawakunifundisha Qur'ani. Idhan kwa elimu nchi zinaendelea. Kama vile umeona wa China, wa Japani wana elimu vipi? Wana elimu, lakini wao elimu yao ya dunia, wana elimu ile mbaya, hususan Mchina na Mjapani naona wamewazidi hata wazungu. Yani nimeona kwenye internet kwa elimu walionayo wa Japani au wa China, katika wao mama yuko nyumbani kakaa kwenye kisebule anamngojea mtoto wake arudi kutoka shuleni. Wanafanyaje? Chini wamechimba treni kwenye kila nyumba, wamechimba treni chini. Ikifika mahali ambapo nyumba ya huyu mtu kuna inafunguka kama mlango hivi kwenye ardhi inafunguka, alafu yule mtoto anatoka kama vile lift, inafunguka mlango, mtoto anachukuliwa na mama yake. Yani jinsi walivyoendelea wa Japani, lakini elimu yao elimu ya dunia. Inshallah Mungu awajalie hidayah wapate elimu ya akhera. Na hali elimu wajib, hali elimu wajib, wala mimi nataka kusoma nitasoma, mimi sitaki kusoma sisomi. La, elimu wajib, na wajibu wake unakuwa kwa mara mbili. Kwanza fard ain, yani fard ni farida, elimu ni farida kwako wewe, kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kama nini farida, mimi kwangu wajibu nifanye elimu. Mathalan mimi kwangu wajibu wangu kama kila muslim, sio mimi tu basi, hata nyinyi, kila muslim wajibu wake ajue elimu yake, fardhi yake, apate kujua mathalan sala. Hii fardhi lazima ujue vipi uswali. Sio basi unatawadha, unarukuu, unasujudu, hujui kuswali. Lazima ujue toka udhu. Mimi nimeshafanya video nyingi za udhu, sikilizeni, sikilize kabla hujatawadha, utizame maji gani yanafaa, nguo gani inafaa, ardhi gani inafaa kuswalia. Ukirudia kwenye Al-Qur'ani Nur utapata hizi kaseti zinaitwa katika darsi ya fiqh. Nimeandika jinsi ya kutawadha, jinsi ya kujua kabla ya kutawadha unatakiwa ufanye nini. Ila hadha lazima ujue, manake hutoweza kuswali ikiwa huna udhu, na hutoweza kuudhu, lazima uwe na elimu, ujue udhu gani. Yani mimi sio nakwenda kuchukua maji popote pale mimi natawadha, la, afu lazima ujue jinsi ya kutawadha.
Haitokubalika sala ikiwa hujatawadha. Idhan hadhi fardhi, lazima ujue. Ukishaswali, yalla sasa mimi nitasali, nitasimama kuswali, nitasoma nini? Nitasoma nini? Na mimi sijui kitu. Lazima ujifunze Qur'an kusudi utapata kuswali kusoma. Idhan hadha fardhi ain, yani kusoma Qur'an kwa sababu uswali ni fardhi ain. Taib, zaka, wewe una mali, umfanya biashara, hutoi kabisa zaka maana hujui. La, lazima ujifunze. Unatakiwa ikifika kila mwaka faida gani unatoa, kima gani ulionacho, lazima utoe zaka. Mwanamke una dhahabu, unazo dhahabu, dhahabu, dhahabu tele. Wengine wana ulama wanasema unatakiwa kutoa zaka, wengine wanasema haitakiwi kutoa zaka. Lakini kama utatoa zaka itakuwa afadhali. Pengine unatakiwa kutoa zaka, pengine hutakiwi. Lakini bora utoe zaka, maana hutopata katika kila 100. Angalia katika kila 100 unatoa basi 2.5, 2.5 katika kila 100. Hata Mwenyezi Mungu hakujalia utoe 10 wala 20, kakwambia basi 2 katika kila 100. Mathalan una shilingi 100, shilingi 2.5 utatoa zaka. Au sina na mazao, wakati wa kuvuna lazima utoe zaka kutokana na ile kemia ulionayo, anazo nyingi, wanazo kidogo. Una wanyama lazima utoe zaka. Usiseme mimi sijui, lazima ujifunze hii umuri, lazima ujifunze. Mathalan unataka kwenda kufunga Ramadhani, unatakiwa ufunge vipi? Au ikiadhini ni ile au lazima uadhana adhana ya pili? La, inavyoadhini ndio ishaingia wakati wa sala. Inavyoadhini ishaingia wakati wa sala, ndio wakati wa kufanya nini? Usile. La, watu wengine wanasema la, ngojea paka akishakimu sala. Sasa ishakuwa ishaingia alfajiri na sala siyamu inaanza alfajiri yani. Sasa utaadhini bado utakaa unakula, unasema paka ikimu sala. Sijui elimu watu wameitoa wapi, mimi sina, sijui wallahi. Mimi ninavyojua inavyoadhiniwa unatakiwa inavyoadhini tu unaacha kula, hata kama ulikuwa unakula unawacha, ishaingia, lazima niwe nijue. Alafu ni siamu mchana kuta mimi nimefunga, natakiwa nifanye nini? Hali nisali au nisisali? Wengine wanafunga hawasali, wengine wanafunga wanakula haramu, wengine wanafunga wanapiga watu, wengine wanafunga wanadhulumu, wengine wanafunga wanavuta sigara. Anasema la, haingiliani, lazima uwe ujue. Aendeke kama ni haj, unataka kuhiji, lazima ujue hata la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, nawe mashariti lazima uyajue. Idhan hadha wajibu wa elimu ambayo inaitwa wujubu alilm fardhi ain. Lakini kuna elimu nyingine sio wewe lazima uzijue. Wakizijua nusu ya watu, wengine watu wachache, wengine wanasamehewa. Inaitwa fardhi kifaya. Hii fardhi kifaya katika mathalan tuko katika mji, tuko watu wengine wana elimu ya kukosha maiti mathalan. Yani hii fardhi lakini sio ain, sio lazima mimi nijue kukosha maiti. Maadamu yule anajua kukosha maiti na yule anajua kukosha maiti, خلاص hao watakosha. Mathalan kufundisha, huyu anajua kufundisha na huyu anajua kufundisha, خلاص nafundishe. Sio lazima mimi nifundishe, ila ikiwa hakuna mtu wa kufundisha lazima itakuwa fardhi ain. Idhan elimu yote mathalan elimu ya engineering, elimu ya kuvua, elimu ya kupika, elimu ya mahoteli, lazima ikiwa watu wengine wana mahoteli, خلاص mimi haina haja ya kufanya ya kupikia chakula. Wengine nitapika changu, lakini mathalan sitopata dhambi kwa sababu akija mgeni hatopata pakula, kwa sababu yako mahoteli watu wengine wanapika. Mathalan wavuvi, masoko yamejaa watu wanauza, hatutapata dhambi kwa sababu watu wako wanaouza, imekuwa hii fardhi kifaya. Na elimu ya mathalan elimu ya udokta, sio wote tu ya madokta, la, ambaye amekuwa dokta خلاص sisi tunamtegemea yeye, manake itakuwa fardhi yeye kifaya, itakuwa fardhi kifaya kwa sababu yuko mtu ambaye anajua elimu, lakini kwa wote hatujui elimu ndio haitakiwi, inakuwa fardhi ain.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.